58 ampilingia lengo ni kuwa bakteria. Mtazamaji wa PDK Generation, nacheka lakini naogopa, nacheka lakini naogopa. Hii ni kwa sababu dawa ambayo imekuwepo sokoni kwa miaka zaidi ya 60 ikipambana na vimelea vya magonjwa aina ya bakteria kama vile Escherichia coli, Klebsiella pneumoniae na bakteria wengine kadhaa, wote gram positive pamoja na gram negative. Kwa maana ya hii ni broad spectrum, inakwenda kuanguka, inakwenda kufeli. Dawa hii sio nyingine bali ni ampicillin. Ampicillin ni miongoni mwa dawa ambazo zimekuwa sokoni kwa miaka mingi zikipambana na magonjwa kadha wa kadha, magonjwa kama vile pneumonia, magonjwa kama meningitis, ile bacterial meningitis ambayo wengi wanazoea pia kuita kama homa ya uti wa mgongo, condition nyingine kadha wa kadha kama vile hizi septicemia. Sasa just imagine dawa ambayo imekuwa inafanya mapambano, na hii ni bactericidal, effect yake ni ya kuua kabisa hawa wadudu, sio bacteriostatic, hapana, bactericidal, inaua bakteria ambao nimewataja na ni broad spectrum. Sasa inakwenda kufeli, kwa hiyo tusikitike kidogo. Imeonekana kuanza kufeli kutokana na usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa hii ya ampicillin. Ni jambo la kusikitisha kidogo, kwa sababu huyu ni kama mpambanaji kwenye sekta hii ya afya ambaye alikuwa anapambana na vimelea hivi vya magonjwa aina ya bakteria. Sasa anakwenda kushindwa, ameanza kushindwa, na kutokana na tafiti ambazo Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba Tanzania TMDA wamekuwa wakifanya siku za hivi karibuni, pamoja na kulinganisha na tafiti zinazoendelea nchi za jirani especially kwa Afrika Mashariki, imeonekana kwamba dawa hii ya ampicillin imeanza kupata resistance kwa 100% kwenye baadhi ya nchi, na kwa hapa kwetu Tanzania pia kuna tatizo hilo kubwa la usugu wa hivi vimelea sasa ambavyo vilikuwa vinauliwa na dawa hii, sasa vimeshatengeneza mechanism, vimeshakuwa sugu. Kwa hiyo dawa hii kwa hapa Tanzania TMDA wameshauri kwamba wale ambao wangependa kuingiza ikiwa yenyewe kama haijaunganika na dawa nyingine hawatafanya tena hivyo. Kwa hivyo wamefuta ile market authorization, dawa hiyo haitaruhusiwa tena kuingizwa hapa nchini. Na mamlaka hii imewashauri wale ambao walikusudia au wanaingiza dawa hiyo waangalie namna ya kuicombine, kuiunganisha na dawa nyingine ili iweze kuwa effective, iweze sasa kuua hivi vimelea vya magonjwa, ndiyo sasa wataweza kuendelea kuusajili. Lakini kuisajili kama yenyewe plain ampicillin ambayo imekuwepo kwa muda mrefu zaidi ya miaka 60 tokea mwaka 1958 ndio iligundulika, alafu kuanzia 61 ndio ikaanza kusambazwa kibiashara mpaka leo hii ipo, lakini sasa ndio hivyo imeshapata hilo tatizo. Kwa hiyo TMDA wametoa tangazo kwamba hawataruhusu tena kuingiza dawa hiyo ikiwa plain.
Na ushauri mwingine waliotoa ni kwamba sasa wale ambao wangependa kuingiza dawa hiyo au bado wanaingiza dawa hiyo, ni vizuri wakaswitch, wanatakiwa sasa waswitch, waangalie combination bora ambayo itasababisha dawa hii iweze kuendelea kufanya kazi. Kwa mfano kuna combination kama zile za ampicillin na cloxacillin pamoja na mambo mengine ya namna hiyo, pamoja na combination nyingine nyingine ambazo zinaweza zikasaidia hii dawa ikafanya kazi tofauti na ikiwa peke yake. Najua hapo kuna mjadala wa hizi fixed dose combinations, bado kuna mjadala fulani unaendelea, kwa sababu kuna mahala wanasema kwamba hizi combination pia Shirika la Afya Duniani hawashauri zitumike kwa sababu kadha wa kadha, ikiwemo hii ya usugu wa vimelea dhidi ya dawa, lakini bado hiyo ni swala ambalo linaweza likaendelea kuwa discussed na wanazuoni, wataalamu wa maeneo hayo, halafu mamlaka zinazohusika zitatuambia ni nini cha kufanya ili kuendelea kulinda afya ya Mtanzania. So sisi kama jamii ni nini ambacho tunapaswa kufanya? Kwa sababu kumbuka, dawa hii ya ampicillin ni dawa ambayo imekuwa ikitibu magonjwa mengi sana. Imekuwa ikitibu magonjwa kama septicemia, mtu akipata kama ugonjwa ule wa homa ya uti wa mgongo, meningitis tunasema, magonjwa kama pneumonia, yanatibiwa na dawa hii ya ampicillin. Of course kuna alternatives zingine, lakini hii ni miongoni mwa dawa ambazo zilikuwa zinatumika kwenye maeneo hayo na mpaka sasa zinatumika kwenye eneo hilo. Sasa ndio hivyo tena inakwenda kutoka. Kwa hiyo tunazidi kubaki na options chache sana, tunazidi kubaki na options chache. Sasa ukishabaki na options au machaguo machache, maanake itafika wakati kama tusipokuwa makini na hizi dawa, itafika wakati tutakuwa hatuna option tena. Ukiugua ugonjwa ambao ulikuwa unatibika na dawa fulani fulani kama hii ya ampicillin, inaweza ikawa tabu sana kukutibu. Na ikishakuwa tabu kukutibu, maana yake unajua nini kitatokea. Yatokea mambo mengi, lakini lile la mwisho ambalo ni kubwa kabisa ni kifo, utapoteza maisha. So tunatakiwa tuwe makini sana kwenye kutumia hizi dawa, especially aina ya antimicrobials, hizo ambazo zinakwenda kuua vimelea vya magonjwa, kwa sababu hivi vimelea na vyenyewe vimeshakuwa na ujanja na namna ya ku manipulate, kujitengeneza ili viweze kukwepa yale madhara ambayo vilikuwa vinayapata kutoka kwenye hizi dawa. Kwa hiyo tunavyozitumia hovyo hovyo au holela holela, maana yake tunavipa chances vile vimelea kuzisoma hizi dawa na kujitengeneza kwa namna ambazo hizi dawa haziwezi kuua tena hivyo vimelea. So let's be a little bit careful, tuwe makini sana, kwa sababu hii ni trailer tu. Hii ampicillin tunasema ni kama trailer tu, lakini kama tusipobadilika mambo yanazidi kuwa mabaya kwenye eneo hili. Resistance ya hivi vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa inaendelea kuwa kubwa. Yes, hata tukitumia kwa usahihi resistance itakuwepo na ilishakuwa predicted, lakini spidi yake isingekuwa kubwa kama ambavyo tunaona sasa, kama tukitumia dawa hizi kwa uangalifu, kwa namna inavyotakiwa, tukapunguza matumizi yaliyozidi ama ile overuse, na tukapunguza misuse, yale matumizi yasiyofaa ya dawa hizi za antimicrobials. Tuwe makini sana kwenye hilo, kwa sababu kama nilivyosema, hii ni trailer tu, mambo mengine mengi yanaweza yakawa yako njiani kuja.
Dawa nyingine pia zinapata hili tatizo, sio ampicillin peke yake, ziko nyingine pia hili tatizo linazidi kuwa kubwa, na tumekuwa tunazungumza hapa mara kadhaa. Sasa let's be careful na tushirikiane, kwa maana ya kuanzia dawa hizi zinazotumika kwa wanyama, kwa binadamu, pamoja na mazingira yetu, namna ya kuzidispose na mambo kama hayo, ili tuweze kushughulika na hili tatizo la usugu wa vimelea dhidi ya dawa ambalo ndio kwa kiasi kikubwa limepelekea ampicillin kupigwa stop kuendelea kuingizwa hapa nchini. So let's be careful. Tuendelee tuishukuru ampicillin kwa yote mema ambayo imetutendea, lakini sasa baada ya muda si mrefu itabidi tutaisahau kwa muda. Tunaweza tukaisahau kwa muda wa miaka kadhaa, kwa sababu kuna mtu mmoja alikuwa anasema ili hii resistance isiendelee kuwepo, basi tuchukue antibiotic fulani fulani tuzifungie zisitumike tena kabisa, alafu baada ya miaka 20 au 30 huko wadudu wakiwa wameshazisahau ziletwe tena. Hiyo sijui tutaiwekaje, lakini sounds kama inaweza ikawa mwishoni ultimately ikawa hakuna namna. Ndio maana unaona kama hivi ampicillin inawekwa pembeni kwanza. So wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe kwenye channel hii ya PDK Generation. Tuandikie comment yako hapo, tuandikie maoni sehemu hiyo ya comment, na sisi tutasoma na wengine pia watasoma, wataweza kupata elimu na watajua mawazo ya wadau wengine yako namna gani kuhusu suala hili. Kwa taarifa zaidi kuhusu mambo haya, hakikisha unatembelea tovuti na peji za mamlaka zinazohusika na haya mambo kama TMDA, unaweza ukatembelea Pharmacy Council, unaweza ukatembelea mamlaka nyingine nyingine kama Wizara ya Afya. Utakuwa unapata taarifa ambazo ni sahihi kutoka kwenye mamlaka hizo ambazo zinashughulika na sekta hii ya afya. Asante sana, bye bye kwa sasa.